Upande wa manispaa ya Sumbawanga, hali ya watumishi kwa kweli bado sio nzuri, kwa sababu mpaka sasa hizi tuna kuanzia mwezi ujao, maana kuna vituo kama 6 vinafunguliwa. Hospitali ya manispaa ambayo inahitaji watu zaidi ya 250, lakini wapo watu 12 tu. Lakini ukienda pia kwa upande wa vituo vya afya, kila kituo kinahitaji watu 53, lakini kituo kimoja mpaka sasa hivi kina watumishi 3, lakini kingine kina watumishi 6. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa. Ukijumlisha yote zahanati tunazoenda kuzifungua 4 na vituo vya afya 2 na hospitali ya manispaa moja, upungufu ni kama watumishi 391. Kwa hiyo tatizo ni kubwa la watumishi. Matokeo yake kwamba tutafungua vituo vipya, lakini uhitaji wa watumishi nao utahitajika kwa kiasi kikubwa zaidi.
Vipi labda pengine huko nyuma kabla ya vituo hali ikoje?
Hali ya watumishi mpaka kabla ya vituo hivi vipya, kwamba asilimia ambayo tulikuwa tunahitaji tulikuwa nayo mpaka sasa hivi, ina maana upungufu ni asilimia 64. Tuna asilimia 36 tu ya watumishi ambao wapo katika, ukilinganisha na wale waliokuwa wanahitajika.
Sekta gani ambayo ni kitengo gani ambacho huwa kinaathirika sana?
Kitengo sasa sana madaktari. Madaktari ni wachache sana. Mpaka sasa hizi manispaa nzima na madaktari ambao tunasema hawa MD wako 4 tu. Kati ya MD waliokuwa wanahitajika karibu 26, lakini tunao 4 tu. Lakini pia upande wa manesi, wauguzi pia bado ni wachache sana ukilinganisha na hali uhalisia wa vituo vilivyopo.